Audio Jungle. Audio Jungle.
Fuka. Ni heri kuwa na amani na watu wote, maana Yesu amefufuka, hayumo kaburini tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usitembee ukiwaza juu ya mwingine, usitembee ukifunga mlango wako juu ya mtu fulani, usitembee ukifunga mlango wako juu ya mchungaji, usifunge mlango juu ya mshirika, usifunge mlango juu ya ndugu yako, usifunge mlango juu ya mtu yoyote ile. Fungua moyo wako, Bwana amefufuka, moyo wako ufunguke na ufurahi mbele za Mungu. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu. Ndiyo maana tunajifundisha leo habari ya kufunguliwa. Hata kama unaweza kuwa wakati tunapoenda kumaliza ibada, wakati ambapo tutakuwa na mtumishi wa Mungu, onyesha furaha. Bwana asifiwe. Amen. Yeah. Manyenyewe, wacha hiyo nikwambie kidogo. Unajua siku moja mimi ama si mimi, wacha niseme ni mimi. Siku moja kuna wageni wengine walikuja hapa, walikuwa ni wamama sana, lakini tukaanza kucheza sifa, nikaona mtofauti. Bwana asifiwe. Wale wamama walio wakongwe wanacheza kama vijana, na sisi hapa vijana wanacheza kama wamama, wamama wanacheza kama wakongwe. Bwana asifiwe. Wanacheza kama wakongwe. Bwana Yesu asifiwe. Haiko hivyo. Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka. Lazima tuwe na amani na watu wote, amani na kanisa, amani na neno la Bwana. Tunapoangalia ibada imeanza, changamka, onekana kama mtu uliyeitwa, onekana kama mtu uliyeokoka. Wacha kuwa na huzuni na mtu mwingine. Bwana asifiwe. Hata ile furaha, hata ile ibada yenyewe, ifurahie hiyo ibada. Usifunge moyo kwa sababu ya ibada. Haleluya. Amen. So Yesu akasema, Biblia inasema milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati akawaambia, amani iwe kwenu. Haleluya.
Amen.
Amani iwe kwa watu wa Mungu. Wacha kukaa kama wewe haujabarikiwa miaka yote. Wacha kukaa kama wewe haujawahi hata kutana na muujiza. Wewe sasa ndiyo yule ambaye umeteseka viwango kwa viwango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaa kama mtu uliyobarikiwa. Haleluya. Najua kuna siku moja nikasikia mtu anakuja kuniomba pesa. Haleluya. Bwana nataka nimkopeshe hela. Na ninapojiangalia hiyo hela sina. Lakini mimi nikamwambia kwa leo hiyo pesa sina, lakini ningekupea kama ningelikuwa nayo, lakini kwa sasa hivi umechelewa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Umechelewa kidogo. Na hiyo pesa aliyokuwa anatafuta ni nyingi, lakini nikajifanya mtu wa imani, nikamwambia hiyo pesa umechelewa kidogo, ungewahi umepata. Haleluya. Lakini angelikuwa wewe ungemwambia, kwa sababu hauna amani na imani, ungemwambia kwamba baba wetu, hiyo pesa yote mimi niwe nayo mimi unile baba chiohe unataka unataka chio. Haleluya. Akamwambia iweni na amani. Kwa hivyo lazima tuwe na amani na watu wote. Wacha kufunga ibada. Unajua kuna watu wanafunga ibada, maana unapoingia hauna amani, hauna amani na hiyo ibada, hauna amani na huyo mhubiri, hauna amani na huyo mtu analeta neno la Bwana ama mafundisho. Imani yako imeshuka na amani haimo ndani yako, umefunga roho. Haleluya. Tusifunge roho kwa ajili ya ibada ya Mungu. Haleluya. Unapoingia mahali pale, takaza moyo wako, jiachilie mbele za Bwana, samehe na Mungu atakusamehe. Kwa hivyo Bwana akasema, Yesu akasema, iweni na amani. Kuna watu wamesumbuka, wamefunga Zao. Wamefungana kabisa mioyo zao. Roho wa Bwana hawezi akapita, lakini tumo tunasukumana, tunasema kwa Bwana lazima tuingie, lazima tufike, lakini tumo tu, lakini tumefungana mioyo zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wamefungana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wamefunga mioyo zao. Kuna ndugu amefunga moyo wake juu ya ndugu mwingine. Kuna mama amefunga moyo wake juu ya mama mwingine. Kuna watu wamefunga mioyo zao, lakini walikuwa wamefunga milango kwa sababu ya hofu ya Wayahudi. Kuna mtu amefunga mlango kwa sababu ya hofu ya mtu mwingine. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaweza simama hapa aanze kuhubiri ama aingie hapa, mtu aanze kusema we, ameingia jamii, ameingia, moyo wangu hauna furaha kwa sababu ameingia. Nitafanyaje? Maana ameingia. Nitavumilia maana niko kwa Mungu. Hauwezi vumilia na Bwana hawezi akatenda kazi katika maisha yako usipofungua mlango wako. Lazima tufungue milango. Yesu akawaambia fungueni. Fungueni milango, iweni na amani. Mstari wa kuendelea chini, Biblia inasema naye akiisha kusema hayo akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Alipowaambia hayo, alipomaliza kuzungumza hayo, akawaonyesha mikono yake, akawaonyesha mbavu zake. Aliwaonyesha kwa sababu gani? Alikuwa anataka waelewe ya kwamba ameteswa kwa sababu yao, na sasa kwa sababu ameteswa kwa sababu yao, mateso yao yameisha. Bwana asifiwe. Mateso yao yameisha, maana ameteswa kwa sababu yao, maana ameteswa kwa ajili yao, maana ametundukishwa msalabani kwa ajili yao. Sasa wawe na amani. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo unapokuwa ukijiachilia mbele za Bwana, jiachilie na amani. Unapokuwa umekuja kanisani, kuwa na amani. Wacha kuja ukifikiria fikiria. Umekuja kwa baba yako, njoo muite, mchezee Bwana, mtukuze Bwana ukiwa na furaha, ukiwa na upendo, ukiwa na ujasiri, na Mungu atatenda miujiza. Lakini ukikuja umefunga mlango, Bwana hawezi kutenda. Ukikuja umefunga mlango, Bwana hatatenda. Ni vizuri kufungua milango. Yesu anaonyesha ya kwamba mikono hii nimeteswa kwa sababu yenu, mikono hii nimeteswa kwa ajili yenu, na mbavu hizi niliteswa kwa sababu yako. Kwa hivyo wakati alipowaonyesha, alikuwa anataka wajue ya kwamba ukweli Yesu ameteswa kwa sababu yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu aliteswa kwa sababu yako, Yesu aliteswa kwa sababu yangu. Kwa hivyo lazima ufungue moyo, Bwana aingie, maana aliteswa kwa sababu ili wewe upate uponyaji. Haleluya.
Amen.
Aliteswa ili upate uponyaji, lakini hawa watu walikuwa wamefungamana, abantu basiki mioyo enoki tagusekera munsi yabwe sibinoki nakure kukugira yomuntu enoki nakure kukugira yane enoki nakure kukugira yao koriga kurusi kumanyangu agoture kubuhika bwenuku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu hawaelewi, watu hawakufungua milango, lakini hapa Biblia inasema Yesu aliwaambia fungueni milango, hofu ya Wayahudi haitawakuta tena, maana mimi nipo, ninawaonyesha mikono yangu, ninawaonyesha mbavu zangu. Nilikamatwa nikapigwa mikuki kwa sababu ya hofu yenu, ili iondolewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu alimaliza yote, alimaliza yote ili uovu wote uondolewe juu yetu. Kwa hivyo ni sisi tu tufungue milango na Bwana aingie. Biblia inasema akawaonyesha mbavu, akawaonyesha, akasema hayo. Biblia inasema basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Haleluya.
Amen.
Abantu barabachengere na bakagoka engakino baruchi Yesu walikuwa wameteseka miaka mingi ama siku nyingi, wakati ambapo waliona Yesu amekamatwa, walipoteseka wakajifungia, lakini walipomuona Yesu walifurahi, maana furaha ilikuwa juu yao. Kwa hiyo lazima tuweke furaha ndani ya ibada ya Bwana, lazima tuweke furaha ndani ya nyumba ya Mungu, lazima tufanye ibada inayompendeza Bwana, lazima tufanye ibada inayomfurahisha Bwana, lazima tufanye ibada inayomtukuza Mungu. Wacha kuenenda ukiwa umefungana moyo wako, wacha kuwa unaenda ukiwa umechukia mwenzako. Na hata siku ya leo ni heri kufungua moyo wako, ujue ya kwamba uliitwa na nani, umeitwa na Bwana. Fungua roho yako juu ya kila moja, na Mungu atembee ndani ya maisha yako. Lakini ukifunga moyo, Bwana atakapokuja akiona moyo wako umefungana, anakuacha. Ndio maana watu wengine hubarikiwa, wengine wakabaki. Kwa nini? Wengine walifunga mioyo zao, wengine walifunga roho zao, lakini waliofungua Bwana alinena nao. Kwa hivyo akawaonyesha. Ndio maana akasema, ndio maana Biblia inasema aliwaambia hiyo. Mstari huu, mstari wa 21, Biblia inasema wanafunzi wakafurahi. Mbaigure mubiri. Ni wakati wa kufurahi kwa neno la Mungu. Ukiokoka, jaribu kufurahi. Ukiokoka, weka furaha. Ukiokoka, wakati umeingia ndani ya nyumba ya Mungu, jaribu kuonyesha ya kwamba wewe ni tofauti na mtu mwingine ama na watu wa dunia. Bwana asifiwe. Lazima uonyeshe. Lazima uonyeshe wewe ni mtu tofauti na wa dunia. Wakati ambapo imefikia nyakati za ibada, ni heri ukamchezee Mungu kama vile unajua hautamchezea siku nyingine, kama Daudi alivyokuwa akicheza. Bwana asifiwe. Ndio maana nikakutolea mfano. Kuna wengine wanaweza kumtukuza Bwana kama wakongwe, kumbe ni vijana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Je, unamtukuza Mungu namna gani? Unamchukulia Mungu namna gani? Unamwabudu Mungu namna gani? Na Mungu umemfungulia moyo wako kiasi gani ili aingie ndani yako, ili azungumze na wewe? Umefungua moyo namna gani? Mlango wako, nyumba yako ambayo ni hazina, hekalu lako, umefungua namna gani ili Yesu anapoingia akute nafasi, azungumze na wanadamu, azungumze nao, akusaidie, akubariki, asimame na wewe. Moyo wako umeweka wapi mbele za Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Ni maturu moyo wako. Bwana anapokuona katika kuimba, anakuona unaimba tu, ni kama hauna furaha. Wakati Bwana anapokuona katika kucheza, unacheza tu, ni kama unafungwa, ni kama unaogopa Wayahudi. Sasa Bwana anasema iweni na amani, ucheze kama hautacheza siku nyingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama vile Daudi alivyocheza. Mstari wa 21 anasema, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapelekea nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema amani na iwe kwenu. Lazima tuwe na amani. Lazima tuwe na amani Kwa watu wote. Lazima tuwe na amani na kanisa. Hawezi kwenda kanisa umeichukia kanisa. Hawezi kwenda kwa Mungu umemchukia Mungu. Hawezi kwenda mahali ambapo umechukia. Biblia inasema kuweni na amani. Biblia inasema kuweni na amani. Kwa hivyo lazima ukuwe na amani. Lazima ukuwe na amani na watu wote. Wacha kufungana roho yako. Weka roho yako thabiti ndani ya Bwana na umwite Bwana, na Bwana aingie ndani yako, na Bwana azungumze nawe, na Mungu akutetee, na Mungu akubariki, maana yeye ni Bwana mwenye nguvu na mamlaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima ufungue moyo. Lazima uwe na amani na watu wote. Ni vizuri kufungua moyo. Ni vizuri kuwa na amani na kila mmoja. Ni vizuri kuwa na amani na mtu yoyote yule. Wacha kufunga roho yako. Wacha kufunga moyo wako. Wacha kufunga. Bwana atakapokuja akute ya kwamba moyo wako uko tayari, aingie azungumze na wewe. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ndio maana hapa tunaona Biblia inasema uwe na amani. Walipokuwa wamefunga, aliwaambia iweni na amani, maana sasa Yesu yupo. Hakuna kitakachoinuka kinyume kikafanikiwa, maana Mungu ako mbele yako, maana Yesu amefufuka kwa ajili yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ndio maana tunaona mstari huu wa 21 nasema, basi Yesu akawaambia tena, amani iweni kwenu. Maana watu hawakuwa na amani. Abantu basiki mioyo tibana mulembe ngutegerare ng'ana, unasikiliza neno la Bwana lakini moyo wako umefungana. Unasikiliza neno la Bwana lakini moyo wako hauko kwa Bwana. Unasikiliza neno la Bwana lakini umefunga moyo juu ya mwenzako. Hakuna baraka ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana sasa tunaona Yesu anasema iweni na amani, nimetumwa na Baba ili niwaletee hiyo habari ya kwamba muwe na amani, na hiyo amani ambayo nimetumwa niwaletee ndio na mimi niliyo nayo mbele za Baba yangu. Haleluya.
Amen.
Ni mairiga Bwana. Vijana. Maana tunapoenda unajua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata bantu ifuraha timusi yaboe hatukulilia hata tikumoe, hawezi ukafanya vigeregere, hawezi ukaliliata, hawezi ukamtukuza Mungu kama mtu ulio hai. Unamtukuza Mungu kama hauko hai. Amani ilitoweka. Haleluya.
Amen.
Amani ilifanya nini? Ilitoweka. Ni kama umefungwa, ni kama uko gerezani. Lakini leo nataka nikwambie, Yesu alifufuka ili amani iwe ndani yetu, tufunguke roho zetu, tufunguke mioyo zetu, tumtukuze Bwana na tuende mbinguni. Haleluya. Unajua kukasirika, utakasirika hapa, lakini mbinguni hautafika. Haleluya. Mbinguni utafanya nini? Utafika. So ni vizuri usikasirikie mtu. Haleluya. Jitahidi sana kuwa na amani. Jitahidi sana kuharibu nguvu zote ambazo zinaleta usiwe na amani. Nguvu zozote zinaleta amani inakosa ndani yako, ondoa hiyo kusudi tuwe na amani na watu wote. Bwana asifiwe. Ona mwenzako kama ni wewe, usijione kama wewe umefika, sione kama wewe bado hujafika. Iweni na amani na watu. Ono murare ruhike mwandu, utakasirika mpaka wapi? Yesu mwenyewe akakataa, akasema iweni na amani, acha kukasirika.
Hata kama ulikuwa umechukia kiasi gani, toa hiyo roho ya uchuki, weka roho ya upendo ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huo mstari wa 21 unasema hivi. Kwa hivyo mstari wa 22 nasema, naye akiisha kusema hayo akawafufia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Akawafufia akawaambia, sasa pokeeni Roho Mtakatifu. Kanisa ambalo liko na Roho Mtakatifu, kanisa ambalo linamtambua Bwana, kanisa ambalo linamjua Mungu, kanisa ambalo linamjua Kristo, lazima liwe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ni Roho saidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema lazima muwe na Roho Mtakatifu. Unaweza kuta mtu ni kiongozi, lakini Roho Mtakatifu haimo, hata ufahamu hana, yeye haelewi mbele wala nyuma, bora tu kiongozi. Yaani yeye anajua tu mimi ni kiongozi, mimi ni mtu huyu, mimi najua Mungu, Roho wa Bwana hayumo, hawezi akajua ya kwamba hapa ni mbaya na hapa ni nzuri, lazima nikifanya hiki ni kibaya. Yeye haelewi, ijapokuwa ni mkubwa, ijapokuwa ana utukufu wa Bwana, lakini Roho Mtakatifu ameshawatoroka. Bwana asifiwe.
Amen.
Chunga sana usitokwe na Roho Mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba, Biblia inasema akawaambia iweni na Roho Mtakatifu, yaani mkae, Roho Mtakatifu aingie ndani yenu.
Amen.
Roho Bwana saidia. Hapa hivyo ndivyo inaposema ya kwamba kuweni na Roho Mtakatifu. Mstari wa 23. Wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungwa. Bwana asifiwe. Hane muratura mwichuli bw'enkoro ihorero. Omuntu uri wonse urarusiriraga ndirarichokibwe, n'omuntu uri wonse uratuririraga ndiragenderi kukuba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uwe na Roho Mtakatifu, lazima uelewe. Roho Mtakatifu anakufunulia, anakufunulia hili ni libaya, hata moga akora no ni libibi na ananda akora no ni lia. Kwa hivyo lazima utambue. Roho Mtakatifu anakushuhudia, anajua kwamba huyu mtu hii kitu anayofanya si kizuri. Haleluya.
Amen.
Lazima tuikare kugusesura. Sio kukaa watu tu ambao tunakaa ndani ya Bwana eti sisi sasa ni watu wa Mungu. Hapana, lazima ukae ukielewa, ukiwa na Roho Mtakatifu anakufunulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikapamuri nikanyora noni no ni bibi enkoro yeno kumkorokiri. Hanore ikare kunkoro yenokwi ngukorokiri. Hanora Biblia inasema ukiondolea mtu dhambi itaondoka. Haleluya. Bono abahanju kanisa pamoja na viongozi kwa ujumla, lazima Yesu akasema iweni na amani. Baada ya kuwa na amani, iweni na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aongoze watu. Wacha kuwa mtu ambaye hauna Roho Mtakatifu, kila kitu kinakutawala. Haleluya. Kila upepo ukija unaenda na wewe. Kila upepo ukija unakusukuma. Hapana, enenda na Roho Mtakatifu ndio atakusaidia. Atakutembea na nilibebe na nilia. Acha kufanya mambo ambayo sio ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Katika kukorama ngana kana nkoro yenu kitabutuna, kuna mambo mengine tunachukiza Bwana na Bwana anashangaa. Haleluya.
Amen.
Unajua, nataka nikwambie, wakati Yesu alienda, alipokuwa ameenda akawakuta wale watu wamefunga mlango kwa sababu ya hofu ya Wayahudi, aliwaambia kuweni na nini? Na amani. Alipowaambia kuweni na amani, Akawaonyesha vile ambavyo alidungwa, vile aliteswa, akawaonyesha mikono, akawaonyesha mbavu, wakasadiki. Walikuwa wamefungamana, sasa wakafunguliwa, wakawa na furaha ya kibwana. Bwana asifiwe. Wakawa na furaha. Sasa baada ya hapo, Biblia inasema akawaambieni muwe na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Enkora ya Mungu yakora kuchikanisa. Abantu kugenda bari kimubiri. Muntu une nabona anchiri kimubiri yani anagambe ngani mbuyare. Bwana asifiwe.
Amen.
Acha kutembea kimwili. Tembea kiroho Mtakatifu.
Amen.
Roho wa Bwana akuongoze. Sisi ni kanisa la kesho. Wacha kutembea kama mtu ambaye vile unavyotaka kutembea. Tembea ukiongozwa na Roho wa Bwana. Haleluya. Usipende kutembea hivi hivi umeambiwa, leo nataka nitembee hivi, unatembea tu. Leo nataka nitembee hivi, unatembea. Ukiambiwa leo nataka nitembee hivi, unatembea. Hapana, ongozwa na Roho wa Bwana. Akuongoze vile utatembea. Kama basi ni Roho wa Bwana amekwambia utembee kama kilema, tembea. Maana ni Roho wa Bwana amekuongoza. Lakini usiongozwe na ile roho nyingine. Kwa hivyo hii mstari wa 22 inasema uongozwe na Roho Mtakatifu. Na mstari wa 23 inasema mtakao waondolea dhambi, dhambi itaondolewa. Mtakao wafungia dhambi, itabaki kwao. Bwana asifiwe. Hata hapo ukisema ya kwamba unamfungia mtu dhambi itabaki, lazima umuondolee. Kwa hivyo nataka nikwambie leo hii, kile kitu ambacho umeweka ndani yako juu ya mtu fulani kiondoe.
Amina.
Wakati tunapoenda kula meza ya Bwana uwe umetakasika. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nakusisitiza kwamba tembeeni na Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana ni kitu kizuri. Usipoongozwa na Roho wa Bwana, hakika unaweza kupeleka kanisa jehanamu. Haleluya. Usipochunga. Unajua Roho wa Bwana anakuongoza vizuri. Kama sasa hivi ananiongoza. Na nikikwambia wewe njoo, sasa hivi nikikwambia wewe njoo alafu nikwambie maneno yako, utashangaa kwa sababu ni Roho wa Bwana anafanya nini? Ananiongoza. Na ninajua sasa hizi kile kitu ambacho ni kibaya ninakielewa, kile ni kizuri nakielewa. Ila ni uwezo. Haleluya. Ila ni lakini ni vyema kutembea katika Roho Mtakatifu na kutembea katika uwepo wa Bwana. Hapa tunaangalia jambo la kwanza. Lakini pia nataka tuone Mungu alileta amani hii kwa ulimwengu kupitia msalaba. Watumishi wa Mungu husambaza amani hii kwa wengine. Sasa sisi ama watumishi wa Bwana, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ndio unatakiwa utangaze habari hii ya amani kwa watu wote. Wange kuingia vitina, wange kuimia mbibi, usambaze amani kwa watu Lazima usambaze amani popote unapotembea, sambaza amani popote ulipo, sambaza amani.
Wote.
Penda jirani yako, muombee, kwa sababu Yesu, Biblia inasema kwamba Yesu kupitia kwa msalaba alizungumzia habari ya amani. Haleluya.
Amen.
Jambo lingine tunaona kupitia damu yake Kristo alileta amani na upatanisho wa Mungu kwa wanadamu. Haleluya. Alileta upatanisho kwa wanadamu kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Alileta upatanisho. Lazima upatanishwe na mwenzako. Haleluya. Lazima upatanishwe na mwenzako. Lazima ukae mtu ambaye hauna kinyongo na mwingine. Kuna mambo hayo nataka niongelee hapa. Yawezekana wewe ni mtu ambaye unajifanya hauna kinyongo na mwingine juu juu, lakini ndani kuna kinyongo. Haleluya. Je, umewahi kujua kwamba watu kama hao wapo?
Bwana asifiwe. Umewahi jua kwamba hawa watu wapo? Nendasumate nawe kubuya, lakini Mose kukuitande. Eyo niyo ng'ane noko atakutuna. Niyo kutuna mutebiga. Wakati Yesu alipokuja, alipowekwa kwenye msalaba na alipotolewa damu kupitia kwa damu yake Kristo, alileta amani na upatanisho wa mwanadamu kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Upatanishwe na mwanadamu na Mungu. Na Mungu. Lazima upatanishwe mwanadamu kwa Mungu na mwanadamu kwa mwanadamu na mwanadamu kwa Mungu. Lazima upatanishwe. Kwa hivyo uwe mtu wa kumpenda Bwana, uwe mtu wa kumpenda jirani yako. Wakolosai 1:20. Hiyo ni Wakolosai 1:20, utaona hayo maneno ama hilo neno itakupa mwanga. Na tulisema ya kwamba tulikuwa tunasoma kile kitabu cha Yohana 20 mstari wa 19 hadi 23. Jambo lingine ambalo tunaona hapa, lakini pia aliondoa hali ya hofu, huzuni na hali ya kushindwa kwa wanafunzi wake na akawapa furaha. Haleluya. Yesu alipofufuka aliwapa wanafunzi wake furaha, aliwaondolea hofu yote waliokuwa nayo. Leo hii nataka nikutangazie habari ya Bwana ya kwamba ni vizuri uondolewe hofu yote ambayo iliyokuwa ndani yako, uwe na furaha, umtukuze Mungu kama mtu aliyeitwa na Bwana. Haleluya.
Amen.
Wacha kumtukuza Mungu kama mkobohiburi, kama unafosiwa. Haleluya, tumutukuze huyu Bwana. Haleluya. Lazima umtukuze Mungu ukiwa na furaha ya Bwana, maana Yesu alileta furaha juu ya watu wa Mungu na akaleta upatanisho. Jambo lingine, aliwapa wanafunzi wake amani na kuwatuma kuipeleka amani ya Mungu kwa wanadamu kwa njia ya msalaba, msalaba wa dhambi. Haleluya. Hiyo tulizungumzia juu ya hiyo mambo ya msalaba, mstari wa 23 na dhambi. Kwa hivyo aliwapa wanafunzi wake amani na kuwatuma kuipeleka amani ya Mungu kwa wanadamu kwa njia ya msalaba. Wakati ambapo Yesu aliteswa akawekwa kwenye msalaba, ilikuwa ni kidhihirisho ya kwamba watu wa Mungu wawe ufananisho, yani wafananishwe na Yesu, wapeleke injili ya Yesu kwa wengine. Haleluya.
Amen.
Wahubiri habari za dhambi, wahubiri habari za msamaha, wahubiri habari za kuondolewa dhambi, wahubiri mambo mengi juu ya injili ya Yesu. Kwa hivyo lazima tuhubiri injili, lazima tuhubiri neno la Bwana na tuhubiri neno la ukweli, na tutembee katika ukweli na tusimame katika ukweli na tuonyeshe ukweli. Wakati tunaposimama, mtu anakusoma yule ni mama fulani, na ukweli mama fulani yuko sawa mbele za Mungu. Haleluya. Sio ragendo rasomwa, mambo mengine anakusoma nyuma. Haleluya. Kijana wa Yesu anayepeleka injili ya Bwana. Namba 3. Najua sasa hapa tunakimbizana na muda. Namba 3. Kwa salamu yake ya amani alirejesha uhusiano mzuri. Haleluya. Kwa ile salamu aliyekuja nayo. Yesu alikuja na salamu akawaambia iweni na amani. Haleluya. Kwa hivyo hii salamu yake ya amani ilirejesha uhusiano mzuri pamoja na wanafunzi wake na hakutamka mapungufu yao tena. Bwana asifiwe. Yesu naletera omurembe lakini tagambire iguru.
Ya ubusuhiwa bobo gusa upungufu bobo hii. Hakuzungumzia hiyo, lakini alizungumza habari ya amani na alizungumza juu ya urejesho, yani ilikuwa ni urejesho mzuri pamoja na wanadamu. Bwana asifiwe. Urejesho. Nataka urejesho. Nataka urejesho kutoka mahali ambapo ulikuwa umefunga. Urejesho tena upya. Kama ulikuwa hauna amani, rudisha amani. Kama ulikuwa hauna upendo, rudisha upendo. Kama ulikuwa hauna msamaha, rudisha msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaoenda mbinguni lazima wakae katika hiyo njia. Haleluya. Hawezi kutembea hauna msamaha. Wewe umefunga mlango wako ambao Bwana angependa azungumze na wewe. Bwana anapokuja akiingia, naona mlango umefungwa, hakuna sehemu ya kuingilia. Na kama umefungua, basi unafungua mlango tu, yani ule ambao hakuna mtu anaweza ingia. Ni kumaanisha kwamba naweza soma hata na wewe lakini na wewe. Haleluya. Ninaweza zungumza na wewe lakini niko na chuki ya kindani. Haleluya. Hiyo ndio Biblia inasema walikuwa wamefunga milango yao, lakini Yesu alipokuja akaleta amani ndani yao, wakawa na amani na furaha mioyoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Kuweni na amani. Wekeni maovu yote chini, kanyaga, tupa, mwachie Bwana atawale maisha yako, kisha uende mbinguni. Haleluya. Hawezi kutembea katika nyumba ya Bwana, hawezi kutembea katika wokovu wako ukiwa umefunga roho wako ama moyo wako, hakuna mahali utaenda. Lazima roho wa Bwana atembee ndani yako. Asipotembea ni vituko turagende tukora. Ni vituko ikumayo vizuri. Tutafikiria tunaenda lakini hubi enueleva urusiko roro mwisho nuritukiro ratebi bwiga. Basi tae. Kagera. Igangengere hano. Urusiko rwarenge kuhubiria nibituko agakora. Mama wa kanisa tagera hano. Igangengere hano. Na kurambe na sabe yo muroyi akahwe. Ekibindi kera warenge gukora egasi ya mama kanisa. Urusiko horore runotaha ibasti byako. Tagera. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kande kugambani yora leto tareta ndemo. Haleluya. Sasa lazima kiongozi ukae kama kiongozi. Na mtu uliokoka wewe ni kiongozi. Siwezi nikakuita ya kwamba wewe ni mtu uliokoka. Wewe ni kiongozi siku ya kesho. Lazima ukae na mienendo ya uongozi. Lazima uache milango ya Bwana ama mlango wako uwe wazi, Roho Mtakatifu aingie ndani yako, akutengeneze, akufanye uwe na furaha, uwe na upendo na watu wote, uwe na amani na watu wote, na ufurahie neno la Bwana, kisha uende mbinguni. Lakini sasa tunapoangalia kanisa la sasa hivi, lakini lazima tuliandae, maana Biblia inasema Yesu alipokuja aliwaandaa na kuambia, na ikawa kielelezo ya kwamba aliwapa wanafunzi wake amani na kuwatuma waende kutangaza hiyo injili. Kama hii inatangaza leo, asiyeshika nimenawa mikono. Haleluya.
Amen.
Na neema nyiriga, Mungu ako na kusudi na mtu siku ya leo. Haleluya. Ni vizuri tusichanganye Mungu na mafikirio yetu. Usichanganye Mungu na mafikirio unaofikiria. Wacha Roho Mtakatifu akutawale. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Roho Mtakatifu anene na wewe. Roho Mtakatifu akuzungumzie. Usichanganye akili yako. Hiyo akili yako weka chini, Roho wa Bwana atawale, uongeze na akili kidogo, alafu maisha yaende na baraka zikuje juu yako.
Amina.
Kwa hivyo wapendwa, si kuwa mhudumu wa siku ya leo, lakini kwa sababu ya Tumeona muda umeenda, kabla mgeni wetu ajaja, ikabidi nisimame. Kwa hivyo nilipenda nikwambie kwamba mahali ulipo ujiweke tayari mbele za Bwana. Acheni Roho wa Bwana akuongoze na hadi tamati mwa vipindi na siku zote za maisha yako, sio kwamba ni leo tu. Maana Biblia imesema alioenda akawatuma, nendeni ukafundishe wengine habari hii ya utukufu wa Mungu, habari hii njema ya Mungu. Usipoenenda na Roho Mtakatifu, yaani utashangaa. Enenda na Mungu, nendeni ukawaambie. Kwa hivyo wapendwa, mahali ambapo tumefika, kama kuna mtu ako na swali kuhusu vile tumesoma, aniulize swali. Ni wakati wa maswali, maana asubuhi mimi napendanga ninaenda ninaenda, alafu ikifika wakati ninaachia kama dakika 2 3 kwa sababu ya maswali. Kwa hivyo kama uko na swali niulize swali kuhusu neno. Takachumbuliga anagokwa kuleta mhachere ekenda akora. Haleluya. Lakini nayo wengine yuko kuhusiana na rabu. Hakuna swali? Ukikosa swali mimi nitakuuliza swali. Hakuna swali? Nikuulize swali, uko tayari? Uko tayari nikuulize swali? Mtu ambaye yuko na Roho Mtakatifu anakaaje? Mtu aliye na Roho Mtakatifu anakaaje? Ama kamtambuaje? Ono wiki neng'ora kore bonsi haraka. Senta harane mwe. Mongwe. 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 Mosi. Bwana Yesu asifiwe. Asa Maika, mosi ndiko harakutukiruka. Haki ya Mungu mimi nasema. Unde wiki unde bila. Aye ni kweli kabisa. Au hujadanganya. Wiki undakamba wewe jinga. Jinga wewe mimi kwanga wewe bidi. Tuko kwa Mungu. Haya. Utamtambuaje? Inua mkono wako.
Okay, utamtambua kwa matendo na mwenendo wake jinsi ulivyo.
Utamtambua kwa matendo yake na mwenendo wake jinsi ulivyo. Nataka tumpigie moja. Na usipige mbili, haujui kama amepata. Haya, moja, mbili, tatu. Haya, mwingine? Mwingine? Nora bene na kwegiri. Tunaambiwa anze kwa grasa. Mwingine jameni? Vijana. How is you? Are you fine?
Yes.
Simu niambia taka moja. Maembe bono ndaru hayo tenda amanye bono pia mbele. Na chenga anga. Haya, simu niambia kamoja. Jonathan, utamtambuaje?
Utamtambua pia hata kimaongezi.
Hapo zamani tulikuwa tunasimama, sijui leo. Haleluya. Ah?
Mtu huyu naweza pia kumtambua kimaongezi jinsi anavyoongea.
Amen. Umpe moja. Moja, mbili. Utamtambua kwa maongezi. Ujue huyu mtu ako na Roho Mtakatifu. Lakini siku hizi kuna watu wamejivalia ngozi ya kondoo. Akiongea, hey, akichapa mistari. Unasema huyu hata mama hata Mungu akija watalala na huyu. Ono kane no picho maka bwana ataka kazi. Ono wapi yale? Ono huyu anaenda kulala na Mungu, huyu kabisa ni rafiki wa Mungu. Huyu ni kuchapa mang'ana. Sifaona ndani yake ako Migose soko. Bwana asifiwe. Akurumokareke. Ogereke. Aya. Najua tunajifundisha. Na nataka nikwambie, Biblia inasema sio kila mtu anayemuita Bwana Bwana atauona, na usiamini. Ukiwa na Roho Mtakatifu utatambua hii roho ni mbaya na hii roho ni nzuri. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana atukuzwe na ujua Mungu, haki ya Baba. Wakati huu Bwana akija, hebu kawato mategora. Ukaambia mtu nuno, tika Yesu achache, nibarachika hano, anakuja. Yesu nimekuja, nimekuja. Yesu kumahe kwagamba, he he he. Kili kimi hata uwe. Nenda huko sikujua, lakini uninamora. Lazima uchunguze. Ndio nakwambia Roho Mtakatifu ufasiri mbaya nzuri. Wote mliotoa majibu, Mungu awabariki, muko sawa. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili. Wewe ni Mungu mkuu mwenye neema zote na kibali chote. Utukuzwe na uhimidiwe Bwana kwa siku ya leo, maana unatosha Mwokozi. Pokea sifa na utukufu. Watu wako Bwana, nimewaletea mafundisho haya, ukasema ya kwamba iweni na amani na watu wote, maana kupitia kwa msalaba huu na damu yangu nimewasamehe, wamekuwa huru, waondolee dhambi zao na wakawe na upendo kwa watu wote. Baba, neno hili likadumu ndani yetu.